Kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii. Kila mtu au kituo cha habari au wanahabari kinachotaka kuchapisha mwenendo wa committal proceedings au mashahidi ni lazima kilete ombi mahakamani rasmi ikionyesha kuwa uhalili kuondolewa kwa vitambulisho uliotakiwa na Mahakama Kuu umekamilika na uchapishaji hautaruhusu kufichua kwa vitambulisho au utambulisho wa mashahidi ambao wamelindwa. Lakini nne, mahakama inawataka jamhuri kuhakikisha kabla taarifa yoyote au nyaraka za ushahidi zitakazosomwa kwa ajili ya committal proceedings kuwa imezingatia kikamilifu maagizo ya Mahakama Kuu kwa kuyachakata na kuhariri majina, anwani, maeneo au taarifa nyinginezo zinazoweza kusababisha utambulisho wa mashahidi wa kiraia au kwa njia mbadala kuandaa na kuwasilisha mahakamani na kwa utetezi muhtasari kamili wa mambo ya msingi, yani gist au substance, bila vitambulisho kama ilivyokubaliwa na Mahakama Kuu au kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu. Lakini kingine, mshtakiwa, amri nyingine, mshtakiwa atakuwa na nafasi kamili ya kusikia muhtasari wa taarifa, yani information, na kuwasilisha maombi yoyote kuhusiana na haki ya kusikilizwa kwa usawa katika taratibu za committal proceedings. Na hakuna ambacho kitazuia mshtakiwa au utetezi wake kuwasilisha maombi yanayofaa ili kuhakikisha kwamba haki inahifadhiwa. Amri nyingine, kila mtu au chombo cha habari vitakavyoenda kinyume na maelekezo ya Mahakama Kuu kwa kurusha, kuchapisha au kusambaza nyaraka za ulinzi wa shahidi bila idhini ya mahakama, hatua stahiki zitachukuliwa kwa kuwa ilikuwa ni amri halali ya Mahakama Kuu. Mwisho, kanuni ya mahakama kuendeshwa wazi inabaki kuwa muhimu kwa mfumo wa haki. Lakini ijulikane kwamba kanuni hiyo it is not absolute. Inapaswa kutolewa pale ambapo kuna hatari iliyoonyeshwa ya usalama.